Mtazamaji, bado tupo kwenye ile Road to Silent Ocean Ramadhani Cup 2024 ambako tunakwenda kushuhudia timu mpya kabisa kwenye mashindano ambayo imekuja mwaka huu, na wao wana dhamira ya dhati kabisa ya kupeleka kitu kilicho bora kuliko ambavyo kawaida. Tunaye captain mchezaji wa Fantuz United, lakini kwenye Ramadhani Cup imeandikwa Fantuz Investment Football Club. Kwanza tuanze na jina lako.
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Ibrahim Yusufu Julius, ni kapteni mkuu wa timu ya Fantuzi Investment FC.
Safi sana. Wewe ndo nakutaka mtu wa boli. Wewe unafinya namba ngapi?
Mimi nacheza fullback namba 2.
Namba 2.
Yes.
Namba 2 hii ambayo tunasikia Yao Yao anapiga pale Yanga, mara kuna Mboka Kapombe anapiga Simba, mara kuna Mboso sijui Sidibe anapiga pale Azam.
Kabisa yani.
Unawaambia nini wana Fantuzi sasa ambao wamekupa beji uvae kwenye mkono wako kubeba matumaini yao? Mashindano ndo haya hapa, nini mmejiandaje wachezaji?
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu kwa hadi tulipofikia sasa hivi. Timu yetu imefikia sehemu nzuri, tumejiandaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo naamini tulipofikia na timu yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulivyojiandaa na mimi tutaenda kurudi na ubingwa. Mimi ni kapteni wa timu ya Fantuzi. Naamini kwa kukabidhiwa beji lazima tukapambane na kwenda kuifia timu yetu.
Acha wewe.
Na imani tutarudi na ubingwa.
Usinga ule unaenda kufanyia kazi mzee mwenzangu, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna kitu kinazungumzwa, nilikuwa nazungumza hapa na sehemu ya viongozi wa kampuni, lakini pia sehemu ya viongozi wa juu kwa timu yako. Akasema kuna namna watu wanatazama kama underdog na wao watakwenda kuonyesha jinsi ambavyo wao sio underdog. Wewe ndo mchezaji, wewe ndo nahodha. Mnajiona kama underdog kwenye mashindano?
Kwanza kabisa mimi nipende tu kusema kwamba ama mashindano sisi ndio mara ya kwanza kuingia as a team. Lakini automatically wachezaji kama wachezaji, kuna wengine ndio wameshacheza mashindano ya Ramadhani Cup akiwa sehemu nyingine kwa mashindano ya nyuma, lakini kuna wengine wamecheza mashindano experienced zaidi hata Ramadhani Cup. Kwa hiyo mimi naamini timu kama timu tuna Fantuzi kama Fantuzi ndio mara ya kwanza kuingia kwenye mashindano hayo, lakini katika kwa wachezaji na experience yao kwenda kucheza mashindano haya ni kubwa, na mimi nitaenda kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Nataka niambie neno moja kwa waandaaji sasa, Silent Ocean ambao ndo wamesimamia mashindano ya Ramadhani Cup 2024. Una neno gani kwao?
Mimi nipende kuwashukuru kwa fursa hii, lakini kikubwa zaidi sisi ni Fantuzi na tunajiamini lazima turudi na ushindi katika mashindano haya inshallah. Yes.
Bwana, role model wako nani wewe? Mimi mtangazaji, ukiambia role model wangu nitakutajia mtangazaji kibao hapa. Wewe kwenye boli nani alikuvutia kuwa mchezaji mpira?
Role model wangu hapa hapa ndani au nje yani?
Taja wa nje na ndani, ruksa, jimwage mzee wangu.
Mi role model wangu ni mchezaji mmoja yupo Madrid, yupo Liverpool pale, anaitwa Arnold Alexander.
Trent Arnold Alexander anapiga beki namba 2 eh?
Arnold. Yes. Namba 2.
Ah, yule ndo mwanangu unampenda sana.
Mwanangu namfuatilia sana.
Kwa bongo hapa nani ambaye amekuvuta kwenye boli?
Kwa bongo kabisa mimi alinivuta kwenye boli ni Shomari Kapombe.
Baba Esther.
Yes.
Mungu akutangulie.
Inshallah, asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.